Kuna mtu mmoja alikuwa hajui sheria akaniambia, sasa mens rea manake ni nyuma ya mwanamme. Nikamwambia hapana, it does not mean the rear of a man. Ni mental element ya kosa. Na wanasheria bila kusema mens rea huoni kama umesoma sheria. Ila mama yako akikuuliza useme mens rea manake nini? Kile kitu ambacho ulikuwa nacho kichwani wakati unataka kutenda kosa. Kamanda Muliro huko hapa. Nchi hii sisi huwa tuna maajabu. Huwa tunaweza kukuangalia hivi tu tukajua karibu unatenda kosa. Na ili usitende kosa tunakuzuia ili usitekeleze kwa kitu kinaitwa preventive detention. Marehemu Nyerere aliwahi kusema that is the only law which does not create any offense. Preventive Detention Act does not create any offense because preventive detention is not a crime. Ila wanakuzuia usiende kutekeleza kosa. Wanakuprevent. Mheshimiwa Muliro analijua hili. Tunamzuia mtuhumiwa asiende kufanikisha anachofikiria. Alafu ukienda mahakamani unamsumbua jaji. Hivi Mheshimiwa Kamanda Muliro, ulikuwa unadhani anafikiria kufanya kosa gani? Kamanda Muliro anasema alikuwa amepanga maandamano. Kupanga maandamano imekuwa kosa? Hapana. Tulifikiria akiandamana ataleta vurugu. Kwa hiyo Kamanda Muliro amegeuka Yesu Kristo. Anaweza akawaangalia tu Chadema akajua kesho mtafanya maandamano na mtasababisha vurugu. Kwa hiyo tunawazuia. Alafu anaweza akatumia nguvu nyingi kuzuia kuliko kuja kupambana na kosa. Kamanda, mko vizuri. Nilipita pale, mimi naendaga Mbezi Beach. Kuna yale malori ambayo yanasafishaga mpaka hata kama mmeweka matairi, magogo, wana gari lao. Alafu kuna lile gari lingine linakuwa na pilipili, ni maji ya pilipili. Kwa wale ambao mnataka kuwashawashwa. Kwa hiyo waliyapanga pale ili kila anayepita ajue nikiandamana nitadisappear. Msishangilie. Sasa the mental element ya the enforced disappearance ni intention of the perpetrator to place the victim outside the protection of the law. Kwa sababu unapokuwa detained against your will, it means they don't want you to appear before any law. Kwa hiyo ndio mental intention. Kwa hiyo ndio mens rea hili kosa. Ukinikamata, ukinidetain. Lakini lingine, hii sasa inachangia directly kwenye refusal to acknowledge the deprivation of liberty or denial to give information. But that is what they do. Huwezi kutoa taarifa. Ukimuuliza anasema hatuna taarifa. Hatujui nani kamkamata. Hatujui yuko wapi. Kwa hiyo unachanganyikiwa wewe unayeuliza maswali. Huwezi kupata majibu. Aha. Sasa who is a missing person? Mheshimiwa Jebra, ndugu zangu, naomba msichanganye kati ya missing person na enforced disappearance, lakini vinafanana fanana. Missing person inashughulikiwa na Umoja wa Mataifa kuhusu International Migration Committee, lakini wanasema hakuna international definition ya missing person, ila a missing person is a person who has disappeared. So you disappear first and then you become missing. Are you following? Kwa hiyo kudisappear ni kutoweka, kumiss ni kutoonekana. Are you following? Kwa hiyo una disappear na kinachofuata ni kwamba you are missing. Lakini kumiss ni wape warning. Sheria ya nchi hii inatambua missing persons. Sheria moja ambayo inatambua missing person ni sheria ya ndoa. Inasema wanaume tupo hapo. Ukitoweka nyumbani kwako zaidi ya miaka 5 mke wako hajui uko wapi, you are missing.
Ataenda mahakamani, atatafuta kitu kinaitwa judicial notice of a missed person, alafu anaolewa na mwanamume mwingine, alafu wewe bahati mbaya unafufuka, utaenda mahakamani kwenda kuprove kwamba nimefufuka. Hiyo ndio missing, si ndio? Haukulazimishwa, uliingia mitini mwenyewe tu. Kwa hiyo mtu anaweza kamiss kwa mambo mengi. Sasa nimeona niliseme hili kwa sababu you can miss ama kutokana na vita inatokea. Si unaona huko Kongo wapi, eh? Watu wanapotea kutokana na mavita yanayopiganwa. Unaweza ukapotea kutokana na umelazimishwa, unaweza natural disasters zikitokea unaweza ukapotea vile vile, na rise yale ma drug dealers yanaweza kukupoteza, illegal immigrants wanazama baharini kila siku, si wanapotea, si ndio? Na hizo sisi nimesema niiweke hili ili tusichanganye na enforced disappearance. Tofauti kati ya kumiss kutokana na natural phenomena, that is not a, it is against your will, lakini hujalazimishwa na mtu yoyote, imetokea. Sasa hiyo ni muhimu sana, lakini vile vile tusisahau kuhusu gendered impact of enforced disappearance. Wanawake ndio wanaosuffer kweli kweli. Kama mume amedisappear, mke anasuffer. Kama mke amedisappear, mume anasuffer. Kwa hiyo kuna endangered aspect. Sasa hizo constitutive elements mtazisoma baadaye. Nimezifafanua, muda unaenda vizuri kuhusu hizo. Ni three cumulative, zote lazima ziwe proved pamoja ili kuweza kunani. Sasa nimezifafanua kwa undani kwenye hiyo mada yangu. Naenda haraka ili tuone kitu kingine ambacho inabidi mzingatie ni the continuous nature of the offense and its consequences in criminal law. Tangu siku yule mtu amepotea mpaka atakapokuja kupata taarifa zake, bado ni kosa linaendelea kutendeka. Hiyo ndio tofauti ya hili kosa. Kwa hiyo wale aliotaja wote, bado kosa linaendelea kutendeka mpaka tutakapopata taarifa zao uhalali wako wapi. Hiyo ni continuous nature. Kwa hiyo ina begin at the time of abduction and extends for the whole time that the crime is not complete. Kwa hiyo the crime is complete mtakapopata taarifa kwamba huyu mtu yuko wapi au amekufa au amefanya nini. Are you following? Sasa participation in the commission of enforced disappearances and inchoate offenses. Mnafahamu kwamba complicity, command, responsibility or instructions, instigation, consent, acquiescence and active concealment zote zinasemekana kwamba wewe umeparticipate kwenye kutenda kosa. Na mara nyingi wale maagenti wa serikali, maafisa, kwamba nimeagizwa kutoka ngazi za juu. Huyo ngazi za juu naye anahusika kwenye hilo kosa ingawaje sio direct. The famous Afande doctrine. Kwa hiyo ndio ile ambalo kwa hiyo superior ambaye anatuma hizo ni kama ambavyo inatumika kwenye Rome Statute, wameshalitambua hilo na limeshagundua, na Supreme Court ya Peru iliamua vile vile the duty to provide information ni crucial. Kwa hiyo serikali inapaswa kutoa taarifa kama inazo, lakini International Legal Framework on Enforced Disappearance kama nilivyosema, ameshazungumza sana hiyo convention ambayo imeshakuwa ratified na ile siku ile tu ilipotoka ilikuwa signed, Tanzania imesha sign na sasa hivi is an international inatumika, na sasa hivi Kenya wanazo hizo sheria zinazofanana na ile Rome Statute, na codification ni very important ili kuweza kuitekeleza hapa Tanzania, na good practices nchi zimesha codify zikaenda. Sasa nitaenda haraka sanctions ambazo zipo na itabidi tujadili. Adhabu ni nini akipatikana mwenye kosa? Kuna nchi zinazungumza habari ya kifungo cha maisha, kingine wanasema death penalty ambayo inapigwa vita, wengine wanasema kati ya miaka 15 mpaka 40. Na niwaambie ndugu zangu, wanaita mvua kule mtaani, mvua nyingi, sheria nyingi hapa Tanzania, mvua nyingi ni kitu cha kawaida. Hili kosa wanasema tusiache discretion kubwa sana, tuseme kuna minimum na maximum ili mtu apate hilo. Sasa huo ni mjadala ambao utakuwa mgumu sana kwenye Kwenye kujadili hiyo sheria, na ni vitu ambavyo inabidi kuvifikiria. Lakini vile vile kuna aggravating circumstances, kwamba wataweza kujitetea na mitigating circumstances ambazo zinaweza zikatolewa, mtazizungumza hivyo. Lakini kama guarantee against impunity, it is important because of the vicious nature of the offense. Tusipodili na hiyo itakuwa ni tatizo, watu wanapotea, hawajulikani walipo, na inakuwa na due obedience to superior orders. Nimesema the Afande doctrine hiyo huku hatuitaki. No order or instruction from any public authority, civilian, military or other, may be invoked to justify an offense of enforced disappearance. Wewe umetenda hilo kosa au unasema mimi nilitumwa. Kuna watu wanaanza kuzungumza zungumza hayo, lakini na mmeona kilichotokea huko Dodoma. Ukituma mtu, yule mtu sasa uliyetumwa, tumia akili zako za kuzaliwa, kwa sababu commission of a criminal offense haina ujomba. Unatenda kosa ni akili yako mwenyewe, are you following? Yule mwingine kama utasema alitumwa, tutaangalia I participate kwa kiasi gani ili iweze kuwa established, na hakuna kuweka statute of limitation. Sasa domestic nimeziorodhesha tu niwaambie hivi, under the penal code ina establish offense ya abduction and kidnapping, si ndio? Lakini sio kuhusiana na disappearance. Ni yale ya kwetu ya sisi civilian. Sheria inaruhusu vile vile, Penal Code na Criminal Procedure Act inaruhusu kufukua kaburi kujihakikishia kwamba mtu aliyekufa kifo chake kilitokana na nini. Are you following? Mnakumbuka the six floating bodies in Ruvu River? Kilichotokea nini? Tulienda tukazika kama mbwa tu. Hatukutaka hata kujua DNA yao ni nini. Wakati kuna sheria ya registration of births and deaths. Tanzania we have a problem. Are you following? Tunazaliwa hovyo hovyo, tunakufa hovyo hovyo. I'm sorry to say that. Hatuandikishi kuzaliwa, hatuandikishi kufa. Wakati hii huduma imeshashushwa mpaka kwenye ngazi ya tarafa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuhamasishane ili kujilinda, jiandikishe. Na ukijiandikisha inatia uoga, maana unajulikana. Usipojiandikisha ukifa unasema kuna maiti imeokotwa hapa, hatujui hata ni nani. Lingine ambalo linafanyika, Data Protection Act inafanya kazi sasa hivi, but data zetu zinakuwa protected kiasi gani? Maana pale ndio ambazo tunaweza kwenda tukupata data zako. Sasa hivi ndugu zangu, data tunasambaza hovyo tu. Kuna mtu ambaye hana simu ya mkononi hapa? We data zako umemwachia nani? Umepeleka Voda, umepeleka Tigo, peleka kila mahali. Are you following? Ni rahisi sana watu kukutrace, si ndio eh? Muulizeni Mheshimiwa Lissu. The Right to Information Act inafanya kazi Tanzania. Under that law una wajibu wa kuomba taarifa kutoka vyombo vya serikali. It is your right. Inahusiana na disappearance. Alafu the Criminal Procedure Act ina protect the rights of lawful arrest, detention na vitu vingine. Kama umekuwa unlawfully arrested, sheria ya Criminal Procedure Act inaweza ikahusika. Alafu lingine ni Preventive Detention Act, bado inafanya kazi. Ile sheria inazungumza kuhusu detention without trial, lakini angalau utajulikana huko wapi. Ndio maana unakimbilia mahakamani, unasema tuleteni huyo mlimdetain, mtueleze sababu kwa nini mmemdetain. Under the Regional Administration Act ambayo wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wanaipenda sana, anaenda kwenye mkutano wa hadhara kufungua kisima cha maji, kisima kinakuwa kina matatizo, sema kamanda, kamata huyu. Hivi maaskari mnajua kwamba kuobey unlawful order is against ethics za askari? Ila ni askari gani mwenye ubavu wa kumkatalia mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama? Atapiga saluti, atakuwa arrest, alafu ajui amekuwa arrest kwa sababu gani, alafu anakupeleka wapi? Unaona eh? Alafu anakufungulia chaji ipi? Kwa hivyo hatuelezwi hata wale waliokamatwa wameishia wapi. Are you following? We have a right to know. Maana ndio mwanzo wa kupotezana.
And then habeas corpus kama nilivyosema za mwaka huo 40. Inquest Act, ndugu zangu, kuna hii sheria huwa haitumiki mara nyingi sana. Hii sheria inaruhusu mtu ambaye amekufa kwenye mazingira ambayo hayajulikani, yani ina maana unnatural death, kwenda mbele ya hakimu anayeitwa coroner na kutaka taarifa za madaktari na vitu vyote waliofanyia uchunguzi huo mwili, tujue kwamba huyu alikufa kwa natural death au unnatural death. Tukisema alikufa unnatural death, tunaanza kuchunguza, inakuwa ni criminal offense sasa, nani alihusika na kifo chake. Lakini mmeshawahi kusikia coroner inafanywa kazi nchi hii? Have you heard about inquest? Kuna mawakili hata wengine hawajui inquest inafanyikaje, lakini you have a right. Hakimu ndio anafanya. Human DNA Act iko Tanzania, lakini sisi tuna DNA bank Tanzania? Hatuna. Ndio maana tunakufa kama mbwa tu. Lakini wenzetu wa Europe una DNA bank mpaka sasa hivi wana DNA, wana benki ya dental formula. Unajua meno ya mtu ndio huwa hayaozi haraka, si ndio? Eh? Kwa hiyo ukifa wakifufua lile lilifuvu watatumia dental yako kujua wewe ni nani. Are you following? Sasa sisi hatuna ya DNA tu hatuna. Wakina mama mpo hapa, watu tunapimaga tu DNA kama unataka kumkataa mtoto, lakini kuitumia ile kama protection yako against enforced disappearance hatujaifikiria hilo. Ipo hiyo sheria. And then Organized Crime Control Act inazungumza kuhusu human trafficking ambayo ni ina contribute sana kwenye watu kudisappear. Prevention and combating of corruption, corruption inahusika. Police Force and Auxiliary Act wana utaratibu wao namna gani sasa, lakini huwa wanatuambia tunaenda kuisaidia polisi, lakini JPO yao inawaelekeza namna gani wafanye taratibu. National Prosecution, of course DPP ana hiyo kazi ya kuprosecute. Office of Attorney General ana mamlaka hayo ya kushauri serikali. Judiciary Administration Act inahusika na utawala wa sheria, na katiba ya nchi inazungumza kuhusu protection ya rule of law. Sasa nimezungumza hayo, Tanzania has not ratified and there is no single piece of legislation inayotamka kuhusu hilo kosa la enforced disappearances. Kwa hiyo hizo various offenses haziwezi kuwa ni sufficient kwa ajili hiyo. Sasa niende haraka na vile vile utabidi upelekwe mbele ya competent judge au tribunal. Sasa nadhani niende haraka haraka kuhusu conclusion na recommendation. It is important to keep in mind that the primary responsibility for addressing the plight of disappeared, missing persons and their families lies with the state authorities. Tupo hapo. Nchi hii kulingana na ibara ya 8 ya katiba ya nchi, sisi ndio tunaipa serikali mamlaka. Inaitwa people's sovereignty. Chadema wameichukua wanaiita people's power. Ile maana yake ni sovereignty, ila kwa sababu nafikiri Kiingereza hawajui sawa sawa. In this regard, states are required to adopt and apply measures at the domestic level to fulfill their obligations under international law. Sasa niwaambie kitu kimoja. Nimesema enforced disappearance is a crime against humanity under the Rome Statute. Tupo hapo? Unajua maana yake nini? International crime sasa hivi inaitwa ni erga omnes. Maanake inatawaliwa na customary international law. So you don't even need a domestic law kutambua hilo. Kwa hiyo tayari taifa lina obligation hii, hata bila kuwa na sheria, lina obligation under the Rome Statute kuhakikisha kwamba it is not, there is no crime against humanity. Ya pili, kwa sababu enforced disappearance vile vile inamhusu mtu mmoja, ndio sasa inakuwa a crime, ndio ile ambayo tunahitaji sheria maksusi kwa ajili ya kuitekeleza. Kwa hiyo tutakapo ratify tutaweza kuitekeleza hiyo. Sasa nimesema recommendation ambazo nazizungumza. Ndugu zangu, hizi recommendation niseme sio zangu, ni za kamati ya Umoja wa Mataifa iliyokuwa inafanyia kazi enforced disappearances, na hizi ndio working terms of reference zetu baadaye. One, ratification of the relevant international instruments and incorporation of those instruments in domestic legislation, in particular the International Convention For the protection of all persons from enforced disappearance. Hili linahitaji wadau kushirikiana na bunge, Foreign Affairs, Parliamentary Draftsman na sisi wadau kupeleka maoni yetu hiyo sheria tunayoitaka. Section 4 lianzisheni sasa. Si kwani mnasubiri parliamentary draftsman awadraftie hiyo sheria? Hii draftini, alafu mkienda kudiscuss na serikali mnakuwa na argument, sio mnaenda na maneno tu.